Mliongea juu ya barabara ya Isiolo Nairobi. Kibaki alijaribu, alishindwa. Kwanza tuanzie Kenyatta 1. Hakuwa na idea yoyote, hakuwa na plan yoyote ya kujenga hiyo barabara. Moi hakuwa na plan yoyote ya kujenga hiyo barabara. Kibaki tuliwalazimisha kama viongozi wa hii region aanzishe hiyo barabara. Alijaribu, alishindwa. Kenyatta alikuja na akasema ataanzisha hiyo barabara, lakini kwa ajili ya chuki na kufikiria ya kwamba hii region haihitaji hiyo development, it is not productive, akasimamisha hiyo project. Within 2 years, William Ruto alikuja, alipanga, alipeana pesa, barabara imeanzwa. Nimesikia viongozi wengi wakisema hapa hiyo barabara haijaanza. Jidka waxaa laga soo bilaabay Isiolo, Madogashe u soo socdaa. Ku kale waxaa laga soo bilaabay Wajeer, intuu u soo socdaa. Jidka ma la bilaabay mise lama bilaabin? Annagaa nile waa la bilaabay jidkaas sayto. Nimankii hore idil way diideen inay jidkaa bilaabaan. Wale viongozi wengine, the other president, walishindwa kuanzisha hiyo project. Lakini the current president alikubaliana na sisi na hiyo barabara imeanzwa. Lakini ininka reer Mandera, adduunka dhinaciisa kale degteene, maalin bay idin soo gaari. Madaxweynahan waxaan rabnaa inaan 10 sano siino inuu shaqada u qabto. Kenya maxay u samartay madaxweyne la dhihi jiray Kibaki nin jiray, soo saameen? Ay 10 sano siisay, soo saameen? Ku kaloo khamro uu iska cabaayay haddana way siisay 10 sano. Kana wecelba. Kana wecelba.